Mtu anayeharibu kazi yako ambayo inakuingizia pesa unaoipenda, wewe kwako unamchukuliaje? Kwanza tuanzie hapo.
Shetani huyo ni shetani mkubwa sana, yaani huyo ni kukaa naye mbali. Kwanza ukiniingilia kwenye ugali wangu, ndugu yangu, sikuachi. Yaani ni bampa tu bampa, mimi na wewe mpaka ngazi za juu.
Okay.
Siwezi kukuacha. Wewe ni shetani, mwanga, ibilisi. Unifuatilie, uniharibie ugali wangu. Ah, tutazikana mbona?
Msiba utakuwa mzito.
Ah, mkubwa, mkubwa.
Okay. Sawa sawa. Hiki kinachoendelea kwenye mitandao kuhusiana na aliyekuwa mfanyakazi wa Wasafi kutoka yeye mwenyewe bila barua bila chochote.
Babu wewe kafukuzwa wewe, atoke mwenyewe nini? Ah, watu hawana mpango na wewe, unasema umetoka, umejitoa mwenyewe. Umeona watu wamekuignore ndio katoka mwenyewe. Katoka mwenyewe ya wapi? Katoka mwenyewe mtandaoni. Huku alishadilitiwa kitambo. Ah, sasa sema ukweli.
Mlikuwa mnamchora tu.
Tulikuwa tunamchola tu siku nyingi walimdelete. Ah, wewe upo kwenye kipindi si wa matangazo ya kondomu, si wa matangazo ya vifo, si wa matangazo ya kipaimara. Yaani wewe umeingia tu unanepeana kwa nguvu za watu wa mchana. Una akili? Nani anakustahimili? Afu unajiita mkubwa. Una ukubwa gani wewe? Nani anakustahimili eti wewe akulipe hela yake tu kwa kuja kupiga simu na nili kupiga makelele usiku wa manane? Puuzi.
Hakuna kitu kama hicho.
Tulimchoka bwana, alichokwa. Aya.
Anasema yeye ndo amewakimbia nyinyi, hamumpendi, unafiki mwingi.
Aseme ukweli kwa sababu taasisi haijaposti, ila walimchoka.
Okay.
Walimchoka kitambo tu, na ndio maana basi huo mkataba anasema nilikataa mimi kuongeza mkataba. Walikataa kuongeza, alikataa kuongeza. Mbona alipiga simu sehemu kuulizia?
Naomba kazi. Au inakuwaje?
Na alipiga vipi? Inakuwaje? Watu wamemchunia simu zake hawamshikii. Mbona hilo hajalisema? Kakimbilia yeye mtandaoni kwa sababu watu hawajajua, hawajui chochote. Eti oh, mimi nimeacha kazi kutokana na wafanyakazi. Hasa vile kwa zamwamwa alieleweki mbali dubwana. Eti oh, nimeacha kazi kwa sababu wafanyakazi wananiandama. Oh, wafanyakazi wametumwa. Hivi kweli watu waache shughuli zao, wakae grupu? Mimi mwenyewe namudu. Licha hata yani mtu anayetumwa, mimi mwenyewe ninamudu peke yangu, ninamudu.
Juma kama Juma.
Mimi peke yangu ninamudu, tena sio ninamudu, ninamudu haswa. Yaani wale waje kama 30, mimi peke yangu nina wamudu.
Sawa sawa.
Aya, kafukuzwa bwana wewe, watu walimchoka.
Atoke.
Ah, mbona wenzake hawapo wameongezewa makaratasi? Si hao wenye kuhitajika hao hapo wanapeperusha bendera, wenye manufaa na kampuni, wenye kuingiza hela kwenye kampuni. Ah, wewe unakubania pua tu tangazo la kondomu na afu unasema wewe unaniliu, hebu kwendaga huko.
Kumbe kodi zilikuwa zilipwi kweli bwana. Alikuwa anamsingizia tu, nimepewa kodi na nini?
Alikuwa fanya
Alikuwa anasema ofisi namlipia kodi na nini.
ofisi inamlipia kodi, anakuwa anakopa. Alikuwa anakopa, anakatwa kila kwenye malipo yake. Ofisi yote, mfanyakazi yote ukitaka kukopeshwa unakopeshwa, lakini unalipwa, unakatwa kwenye mshahara wako. Si ndio iko hivyo? Alikuwa anakuja anakopa, madeni anayo mengi ya kutosha tu. Kwanza unashangaa madeni na kampuni, anadaiwa kwenye mafenicha huko, anadaiwa kwenye taasisi za kukopesha mikopo hii midogo midogo na mikubwa, anadaiwa mikopo, anawadhulumu wafanyabiashara. Itakuwa kukopa kwenye ofisi kwa hiyo jambo la kawaida.
Mambo ya ofisini
Hiyo kupamba kupamba. Wewe mtu anampamba Saidi Lugumi na amjua haja kumuona hata siku moja, namba yake ya simu hana. Wewe uogopi? Ndio anaomba channel.
mbaya hiyo. Mbaya hiyo.
Ana target akitaka kitu. Ah, atajiongelesha, atajipostisha. Yaani hapo kujua ndo anataka ujamaa. Anautaka ujamaa. Ah.
Juma, mngenyamaza ofisi singechafuka. Pia watu wanasema kuna watu humu ndani wanashare, si mara wanashare wana mahusiano na bosi, kuna watu si wanadai vitu gani tangu Disemba.
Alafu
Kuna vitu kama hivyo vimetokea vingi vinazungumzwa huko. Wanasema Alia anadai child support.
Subiri nikwambie. Subiri nikwambie kitu kimoja. Yule katapatapa, mfamaji aishi kutapatapa. Yaani yule kakosa la point ya kuongea. Kaona katoka kumuongelea marehemu. Kashindwa kuomba msamaha alivyokuwa hajalelewa, hana malezi mazuri kwa wazazi wake. Yule alijua akimuongelea Dida atatrend. Kawakuta Watanzania wote wamemchinjia, hakuna ambaye yupo saidi yake. Umeelewa vizuri? Wote wamemchinjia. Na alivyokuwa na sudi mbaya, angalia comment, sio tu Wasafi watangazaji, ni Tanzania nzima, hakuna mtu anampenda yule dada. Hakuna. Yule AI, yule bibi. Hakuna anayempenda Tanzania nzima. Wanamkejeli tu huko. Wanamfurahisha wakimuona tu hivyo wanamuongesha ongelesha, lakini hakuna. Huku nyuma kisogoni kuna watu wanatoka kwake wanakuja kwangu wanaongea hivi, wakifika kwake wanamngonga, wanakuja kwangu wananiletea madishi. Yaani hadi raha. Umeelewa vizuri? Hakaya jitathmini, umri wake ule miaka 48, Sasa hivi mashavu washachuma kunde, anatakiwa awe na kitu chake yeye, sio kuajiriwa katika media za watoto wadogo.
Sawa sawa.
Sasa hivi anatakiwa awe na cha kwake yeye mwenyewe, sio cha kuigiza, cha kwake yeye mwenyewe mfukoni. We mtu, hata wewe miaka yote umefanya kazi, umetoka Mawingu huko miaka kadhaa, umetoka sijui umekuja Wasafi miaka kadhaa, sijui una kazi ya kufeki feki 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 mpaka sura yako umeamua sasa uiwe ya kufeki feki mpaka mwili wako na ufeki. Akaunti ya benki hata milioni 10 una. We binti gani? Sio tena 10 imempeleka mbali, milioni 5. Na ndio maana unakuwa una hasira na kina Nana Doz, unakuwa na hasira na kina Nifa, unakuwa na hasira na watoto wadogo ambao wanafanya maendeleo, kwa sababu wewe ujana wako uliuchezea, lazima una feki feki.
Sawa sawa.
Umeelewa vizuri? We mtu unajiita bilionea, una hela, eh? Unalilia mishahara. Unalilia mishahara. Sawa, unasema kuna hujapewa miezi kuanzia mwezi wa 5, sijui miezi mingapi, mitano sijui. Hujapewa miezi 5 unafanya nini?
Bado upo tu kwenye.
Taasisi ya babako mzazi? Au una share humu ndani? Usiondoke kitu gani? Au unaosema hawajalipwa, eh? Si wameondoka? Kuna mtu kambuguzi. Wameondoka na wameaga, wameonekana wameaga, hawajaaga, hawajasema kwamba mimi sisi tunaidai taasisi. Umeelewa vizuri?
Sawa sawa.
Kama wanadai basi wenyewe watajua wenyewe, kama taratibu zingine zitafuatwa au nini, watajua wenyewe. Wewe kama unadai taasisi unafanya nini? Huna pa kwenda.
Kwa hapo ndio ulikuwa mwegemeo wake.
Hapa ndio kwa muhimili wake. Na anajipendekeza sasa hivi huko kwa Kingi, anakimbia kwa Kingi, Kingi hamtaki. Yaani kule ndio asisubutu kabisa. Hawana kule hana time naye.
Asisogee kabisa.
Maana wamenipigia simu, wamenipa hongera vibaya mno baadhi ya wafanyakazi. Yaani jinsi kabla hajafika watu wanavyomchukia.
Siende kabisa.
Ai. Watu wanapiga simu wanafurahia hatari. Juma leo umelia, Juma umemkomesha huyu sura 7.
Haya yanayosemwa ya Aaliyah ni ya kweli?
Uongo mtupu bwana, yeye alikuwepo, nyie nyakanga yake yule.
Hamna chochote.
Alias huyu hapo anafanya kazi. Chini support si chini support, kwani mtoto anajificha?
Mtoto
Kama angekuwa na mtoto Aaliyah, dunia nzima tungejua. Watu walivyokuwa wambea, basi hata majirani wangesema jamani, mtoto Aaliyah huyo. Au Aaliyah huyo, tumemuona sehemu fulani.
Tumemuona. Ya kweli.
Aaliyah kaonekana na Diamond sehemu fulani, picha ngwa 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 mbwa. Lakini yeye katika hali ya kujitetea lazima aongee la kuongea. Sasa hivi anachobaki anaongea uongo mtupu kwa sababu limeshamshuka mtu mzima.
Sawa sawa.
Yeye limeshamshuka mtu mzima, kabaki na wigi yake limechachama. We mpaka leo hii umri ule hujui hata kuvaa wigi original. Mawigi yako yamechachamaa tu, yamesimama kama naniliu mpunga kisewe. Kweli?
Sio kweli.
Badilika. Sura ishachuma kunde, hata makeup inakataa ukipaka.
Sawa sawa.
Na shukuru AI. Hiyo AI, isingekuwepo AI angeathirika.
Isingekuwepo.
Wewe angalia picha zake kwenye peji yake.
Zote.
Juu mpaka chini AI.
Hata akiingia live hatumuoni.
Kafuta, aingie live. Hata apake makeup tu basi. Afu asiweke filter. Aingie live kawaida.
Basi.
Aingie live. Na aache kusumbua watoto za watu wadogo wadogo jamani.
Juma bwana.
Anachukua vingasti, anawapa simu za mkopo, tarehe zikifika simu zina simu zina, unajua simu za mkopo inazima.
Anawanyang'anya. Inazima.
Sasa akizima kingasti akimpigia simu, mbona huku jamani simu imezimika mama, tena mama yako anaweuka tena hela kurudia, ndo anakuja sasa kwenye matangazo. Mimi kashaka niomba sana kwenye biashara zangu ambazo hazijulikani. Naomba matangazo. Anaanzia 100,000, 200,000, 200,000, 100,000, 100,000, anakuja mpaka 30,000. Kashanitangazia sana matangazo yangu. Mimi tajiri yake ujue. Yaani bila yeye kujijua.
Anabishana na bosi.
Yaani anabishana na bosi, nitamfukuza kazi.
Sawa sawa.
Yaani yeye anatangaza biashara zangu bila mwenyewe kujua. Upo?
Nipo.
Kwa hiyo King'asti anahitaji huduma. Akitaka ma DJ yao, maana kamaliza ma DJ karibia wote humu ndani. Akitaka ma DJ wanahitaji huduma, wavae vizuri, wapendeze, wang'ae. Kama una hela ma DJ waache.
Sawa sawa.
Umeelewa vizuri? Tafuta wazee wenzio umalize uzee wenu. Miaka 48 leo hii. Bado sasa hivi meno.